Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba niweke rekodi sawa. Jana katika uwanja wetu wa Dar es Salaam ilitua ndege ambayo imeaminishwa kuwa ndio ndege kubwa kuliko zote kuwahi kutua. Mimi nasema hapana. Kwa sisi ambao tulikuwa wa kwanza kwenda Dar es Salaam mwaka 2009 tarehe 6 Novemba ilitua ndege ya aina Antonov N225 ambayo ilileta mitambo ya Richmond. Hiyo ndege ilikuwa na uzito wa tani 285 wakati iliyotua jana ina tani 276. Hiyo ndege ilikuwa na urefu wa mita 84, ile ya jana iliyotua ilikuwa na mita 73. Hiyo ndege ilikuwa na bawa lenye ukubwa wa mita 88, ile ina mita 80. Hiyo ndege ilikuwa na injini 6, ile ya jana ina injini 4. Kwa hiyo tupo vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, swala langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kusifia sio unafiki. Hata dini zetu zinapotuambia unapotaka kuomba lazima usifie. Kwa sisi Wakristu, unapotaka kumwomba Mungu unaanza Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike. Sasa hapo swala ikishakolea unachomeka matatizo yako. Ndugu zangu Waislamu, tunasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha, neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Ukimaliza hapo unachomeka matatizo yako. Sasa ndugu zangu nyie, mkisimama mnaanza kukejeli serikali, mnaitukana serikali, mambo ya wapi hayo? Mimi sijawahi kumuona mtu anasema Mwenyezi Mungu, ile mvua ya jana ulionyesha ni mbaya, imetuletea mafuriko, leo naomba hiki. Mbona sijawahi kuona mkimwambia Mungu? Kwa nini mnaikejeli serikali? Mimi nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, lakini nimhakikishie sio kila neema anayoileta kwa Watanzania kuna watu wote wataifurahia. Hata Mwenyezi Mungu neema anayotuletea sio wote wanaifurahia. Kwa mfano, mvua inaponyesha ni neema kwa wakulima, lakini wauza mitumba wa machinga wanachukia. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nataka nimwambie hao wanaochukia neema anayoileta awachukulie sawasawa na wale wa machinga ambao wanaichukia mvua, aichukulie sawasawa na wauza mitumba ambao wanaichukia mvua. Mheshimiwa Spika, wenzetu hawana jema. Katika miradi yote ambayo imefanywa sijawahi kuona hata mradi mmoja ambao wanaosifia. Imeletwa reli, wanalalamika. Tunajenga leo tunaanzisha mradi wa Stiegler's Gorge, wanalalamika. Elimu bure, mnalalamika. Ununuzi wa ndege, mnalalamika. Hebu waambieni Watanzania ni kitu gani chema kwenu nyinyi? Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninasema hivyo kwa maana yangu. Hiki kitabu mnachokiona cha hotuba ya waziri, hii picha ya mbele sio daraja la Ulaya wala sio daraja la Kigamboni, ni daraja ambalo limejengwa katika jimbo langu la Ulanga, daraja la kimataifa. Kwa hiyo mnapoona nyinyi mmepata ndege, mimi napata vitu kama hivi. Nimshukuru Mheshimiwa Rais na tunalifungua wiki ijayo. Kwa hiyo vitu vinafanyika, tafuteni utaratibu mzuri wa kushauri na kuomba, mtavipata. Lakini tangu bajeti imeanza mnatukana matusi. Mimi sijaona mpinzani ameomba hata bomba la maji. Mheshimiwa Spika, naomba pia nimshukuru serikali kwa kutupa pesa kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 68 za lami
Mheshimiwa, taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa, muda.
kutoka Kidatu.
Mheshimiwa Mlinga, usubiri kidogo. Mheshimiwa Frank, muda wetu umetutupa kidogo. Kwa hivyo taarifa sitoziruhusu sasa hivi mpaka wamalize wachangiaji. Mheshimiwa Mlinga.
Kumbushe kitabu cha Mungu hicho anachosema.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, acha niendelee. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo mimi naomba nishukuru serikali kwa kutupa pesa kwa kujenga barabara ya lami kilomita 68 toka Kidatu mpaka Ifakara. Lakini ninachoomba watumalizie na kile kipande kingine toka Ifakara mpaka Mahenge. Bado. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo
Muda umekwisha, Mheshimiwa.
asante sana, naomba kuunga mkono hoja.